Vipi mzee mwenzangu, mbona sikuelewi muda wote ndani, shida nini?
Hamna ndugu yangu, si unajua mambo tu mengi, kupumzika tu.
Kupumzika au ndio upo na shemeji ndani? Wewe kupumzika ndugu yangu muda wote, maana jana sijakuona, nikasema leo basi ngoja nifike hapo kwa Jay Wasageng .3 nikamtembelee, maana hata kijiweni sikuoni ndugu yangu.
Ya, ni kweli mi jana sijatoka kabisa kutwa jana, nimeshinda nyumbani tu hapo. Kwa hiyo huu ndo unanitoa wewe leo nje hii, mi nimeshinda ndani tu, kwa hiyo sijatoka kwenda sehemu yoyote wala mtaani huko sijaingia.
Ah. Shemeji lakini si yupo?
Shemeji yako yupo ila amelala.
Basi mimi naomba nikamuone shemeji yangu, maana najua mambo ya shemeji haya, nikamsalimie ndugu yangu.
Shoga yangu mimi naishi hapa, hata sifiki mbali. Kwa sababu na mazingira kule nyumbani nataka nikapike pike kidogo. Kwa hiyo baadaye nitakutafuta.
Sawa, shida mimi natoka niwe nyumbani nikapike pike nifuefue, si unajua tena tunafanya kazi.
Hapo ehe, ulivyosema mfanya kazi shoga yangu nimekumbuka. Jana katika pita pita zangu nimekutana na Kaya. Yule mfanyakazi wenu wa ndani. Sasa hapo sijaelewa vipi, mbona namkuta mtaani alafu ushaniambia yule mfanyakazi wenu inakuwaje?
Kaya?
Ehe, Kaya huyo huyo unamjua wewe.
Kaya sasa aliondoka kitambo, alituaga nyumbani akasema kwa kwamba anaenda kwa mkoani.
Wow.
Ndio. Lakini hizo sasa sio mara kwanza mara mbili nasikia.
Ni kweli unataka kumuona ila kwa sasa hivi amelala. Sasa inawezekanaje sasa ukamwona mtu amelala alafu unajua mtu tayari yupo kwenye starehe ya usingizi, kwenda kumsumbua hapo afu aje tena aje alale hapo, nahisi usingizi hataupata tena vizuri. Kwa hiyo ungemwacha alale, baadaye ungefika, sababu hapa ni nyumbani, hapa mtaani, muda wote na saa yote unakuja. Kwa hiyo hiyo jioni unakuja unaweza kumkuta yuko macho na mambo mengine yakaendelea.
Basi haina shida ndugu yangu, kama umeshasema wewe ndugu yangu, basi mimi ngoja nishuke bondeni hapo. Nataka nikampitie na Shala hapo, kuna mchongo tuliongea, nataka tukaumalizie.
Ah, yule dogo wa bondeni pale. Basi sawa, mimi nawatakia kila la heri hiyo kwenye huo mchongo wenu, mpambane.
Haina shida kaka, mimi sikupingi. Wasageng.
Ushakuwa mtihani sasa. Madogo kama ameshaanza sasa kuja kuja, mwisho wa siku atakuja kugundua vitu vingine ambavyo hata sivyo. Hapa sasa ndio niwe makini sana.
Maana hata mimi mwenyewe nilijaribu kumtafuta, nikasikia sisi kwa kwamba bado hajaondoka, bado yupo kwenye mtaa huyu huyu, lakini mimi sijabahatikiwa kukutana naye. Isitoshe kuna baadhi ya vitu ambavyo alienda ameniibia kuhusu vitu vya kike, nguo, viatu, mambo ya urembo urembo, kaenda amechukua vitu vyangu. Sawa. Kwa hiyo unaponiambia kwa kwamba umekutana naye, hapo sijakuelewa.
Shoga yangu yule kwa hajaenda. Yupo hapo mtaani jana katika pita pita zangu nimekutana naye kule juu kule mitaa kwa mwenyekiti. Unaona eh? Kukutana naye sijamuuliza, sijamkuna, sijamkoa. Na kama hizo nguo shoga yangu kabeba, tutamsakanya mpaka tumpate na nguo azirudishe. Asituletee umbambamba. Maana zile nguo hajui bei yake wala hajachangia hata 100 pale. Kwa hiyo tutamsaka mpaka tumpate, arudishe nguo zetu hapa. Sawa shoga yangu? Na nikimuona nitakutafuta. Ukimuona nitafute mpaka arudishe nguo hapa.
Shoga yangu nakuamini.
Yaani hizo nguo shoga yangu atazitoa. Mimi ndio Mama Fadi, ukisikia mwingine ujue huyo kachorwa. Mpenda ugomvi kuliko kula unavyoniona katika maisha yangu. Kwa hiyo hata usijali kwa hilo.
Nayo ni lazima. Nakuamini kwa hilo.
Sina mbambamba, sijalogwa.
Mafaida mwenyewe huyo.
Ndio mimi ukisikia mwingine wa kuchora.
Sawa, baadaye basi nikuache.
Ah, poa.
Bwana vipi ndugu yangu?
Bwana poa.
Amkawa.
Kama
Kwanza nimekuona ndugu yangu. Bi mkubwa anaumwa sana.
Alafu kuna mazingira ya dawa natakiwa bado nifanyeje? Nikamalizie. Lakini mwanangu, mimi pesa zimeniishia na mtu pekee ambaye nina pesa, ana pesa yangu mimi ni Bwana Raja. Yule wa pale gengeni. Vizuri. Lakini na siku kama ya tatu leo hajafungua pale. Na hata yule bwana mfupi mfupi yule ambaye anakaga naye pale sijamuona. Sasa vizuri. Sijui hata imekaa vipi ndugu yangu. Lakini we mara mwisho kumuona ilikuwa lini?
Ah, si. Mimi bwana mara mwisho kuonana naye nilikuwa naelekea bondeni hivi. Kwa bichi Luma bondeni kule nikaonana naye. Sema hata sijajua mazingira ambayo mlakopeshana kisi sijajua kama kinachoendelea. Lakini niko nilikutana naye bondeni anapandisha kijuu. Kwa ni hivyo maana tumeacha tu kimpango basi.
Kiukweli napata wakati mgumu sana. Mimi nilikuwa nategemea pesa kutoka kwake na endo kama hivyo. Leo sikaribia siku ya tatu simuone. Mama anazidi kuumwa. Vizuri. Yaani sielewi.
Ah, basi sawa, haina shida, mimi nimekuelewa. Kama nitapata nafasi ya kumuona basi nitamuelekeza jinsi ilivyokuwa. Huyu sio binadamu kabisa. Kwa sababu unakuja kuomba kitu ndio basi kurudisha. Sio hivi inakuwa kona kona nyingi.
Basi poa, kama utabahatika kuonana naye wewe muelekeze, kwa sababu haya mambo ni madogo, sio mpaka tupelekane kwa kina Lugongo mwenyekiti nini, sio kweli. Si ulikuwa unaelekea wapi ndugu yangu? Tuongozane.
Ah, mimi nilikuwa naelekea hivi huku juu huku mara moja.
Basi sawa, tuongozane.
Alihisi aibu na kukata tamaa, kwani jamii ilimwangalia kwa macho ya huruma au hofu. Alijikuta akijitenga, akihisi upweke mkubwa. Siku moja akiwa safarini, alianguka katikati ya soko